Hallelujah.
Haleluya.
They say I have to be up here.
Wamesema kwamba basi aje juu huku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Thank you very much, Pastor Philip, first and foremost.
Asante sana Mchungaji Filipo kwanza.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja kwenu.
For me, today is my first time here in Webuye.
Mimi ni mara yangu ya kwanza hapa Webuye.
And we are very grateful to be here.
Na sisi tuna furaha sana kuwa mahali hapa.
But we are also very humble to be here.
Na pia tunaunyenyekea sana kuwa hapa.
To be in the presence of the men and women of God.
Kuwa uweponi wa watu wa Mungu.
Because, as they say, iron sharpens iron.
Vile wanavyosema kwamba chuma hunoa chuma.
Since yesterday, we have been having a lot of interactions with a few people.
Tangia jana tumeweza kukutana na wachache wenu.
And I believe those interactions are useful because I am empowered, I am learning from you as we learn from each other.
Na naamini ya kwamba kukutana huku na kuweza kuingiliana huku kuna manufaa kwa sababu nasoma kwenu nanyi pia mnasoma kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we thank you because you're coming from very far away. I see the Tanzanian flags everywhere.
Nashukuru kwa sababu mwatoka mbali, naona bendera za Tanzania karibu kila mahali.
But we appreciate you coming. It's an effort. It shows that you have the desire
Nashukuru kwa sababu ya nguvu ambayo umekuwa na bidii, inaonyesha kwamba mna tamanio fulani
to improve in your ministry, but also to improve as leaders.
kuweza kumakinika katika utumishi na hata katika uongozi wenu.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't have flags, but there are a few Ugandans here as well.
Hatuna bendera, lakini tuna Waganda wachache hapa, watu kutoka Uganda.
Let the Ugandans stand up, please.
Wacha watu wa Uganda wasimame tafadhali.
Every Ugandan.
Kila Mganda.
Yes, yes. That's wonderful. But I will introduce only the three that we came together in person.
Ni jambo la maana, ni jambo la kupendeza, lakini nitaweza kuwatambulisha niliotembea nao hawa watatu.
With me is Pastor Remy Achela.
Huyu anaitwa Mchungaji Remy.
He pastors Deliverance Church in Uganda,
Yeye ni mchungaji wa kanisa la Deliverance kule Uganda.
and a long-term friend of mine.
Ni rafiki wa muda kwangu.
A few years ago, he hosted us together with Pastor Philip and a few people from here. They came over there.
Miaka iliyopita aliweza kutukaribisha mimi pamoja na Mchungaji Filipo na watu wachache waliotoka hapa kuja.
And we had a wonderful time also with pastors and leaders like this.
Na tulikuwa na wakati mwema na wachungaji na hata viongozi kama vile ilivyo leo.
There is Pastor Roy Kwesiga Alele.
Tuko hapa na mchungaji anaitwa Roy.
We love to call him an international evangelist, but he's a teacher and he's doing a lot of discipleship.
Tunapenda kumuita kwamba mwinjilisti wa kimataifa, lakini bado ni mwalimu na anafundisha pia wanafunzi.
Right now, mostly in northern Uganda and the eastern DRC.
Hasa katika kule maeneo ya Uganda na magharibi mwa Kongo kule.
And then we have Pastor Fred Yapi, also
Na tuko hapa na mchungaji pia Freddy,
a pastor in Deliverance Church.
mchungaji pia katika kanisa la Deliverance.
We have been doing a lot of great work together with him as well.
Tumekuwa tunafanya naye kazi njema pamoja naye.
My name is Peter Alele.
Anaitwa Peter Alele
I come from northern Uganda,
na anatoka kule Uganda, kaskazini.
a place called Lira, which is just, if you know Lake Kyoga, I'm giving you the geography, it's just above Lake Kyoga. Lira. Lira.
Anatoka maeneo yanaitwa Lira, karibu ziwa fulani inaitwa Kyoka.
Yes, Kyoga.
Kyoka, ziwa la Kyoka.
Fantastic. So I'm happy to be here today. We are joyful. We came here. It was a long journey, but I believe strongly that God wanted us to be here.
Ni jambo la furaha ya kwamba tuko hapa na naamini ya kwamba Mungu ana sababu ya sisi kuwa hapa.
And when God wants you in a place, you can feel it, you can see it, you can understand for sure that I must be in that place.
Na Mungu anapohitajika wewe kuwa mahali, hakika unaweza tazama na ukaona na ukaelewa ya kwamba unahitajika kuwa mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And today, having come to this place,
Na leo Nilipokuwa nimekuja hapa,
knowing that I'm standing in front of all of these wonderful men of God and women of God
kielewa ya kwamba niko uweponi pa hawa watu wa Mungu
who are doing amazing things in the eyes of God,
ambao wanafanya kazi ya ajabu machoni pa Mungu,
providing leadership outside there.
wanapoendelea na uongozi kule nje,
Amongst us are pastors, evangelists, bishops, and people in different capacities.
wengine wachungaji, wainjilisti, maaskofu na viwango tofauti tofauti.
I was wondering in my heart, what does God want me to say to these people?
Nilikuwa na tafakari katika moyo wangu, ni Mungu anataka nikaweze kusemezana nini nao.
Is there anything that I'm going to tell them that they don't already know?
Je, kuna kitu ambacho naenda kuwaelezea ambacho hawakijui?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God gave me a message.
Lakini Bwana akanipa ujumbe.
And today I want to talk about two things. If we have time in this morning session, I will share about two major things.
Na leo nataka kuongelea mambo mawili asubuhi ya leo. Ukiwa na nafasi basi tutashirikiana katika haya mambo mawili.
I want to talk about certain things that have been in my heart and in the heart of the people I've interacted with.
Nataka kuweza kunena mambo ambayo yamekuwa katika moyo wangu na hata katika mioyo ya watu ambao nimeweza kukutana nao.
That is a big question today in ministry.
Ni swali kuu sana katika huduma ya leo.
What is a blessing?
Baraka ni nini?
What do you understand is a blessing?
Ni nini unaelewa ukisikia neno baraka?
Hallelujah.
Haleluya.
From a biblical point of view,
Unapoangalia kibibilia,
we'll talk about what it was in the Old Testament and what it is in the New Testament, the New Covenant of God.
tunapokiongelea kuhusu Agano la Kale na katika Agano Jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
And then we'll talk about the expectations.
Na pia basi tutaweza kuongelea matarajio.
I am a leader. I consider humbly, I consider myself a leader.
Nimekuwa mimi ni kiongozi na hata kwa unyenyekevu najitambua kama kiongozi.
And one of the most wonderful things about this, Pastor Philip, that when you have leaders in a place like this,
Na jambo la ajabu sana hata kwa mchungaji Filipo, unapokuwa na viongozi katika maeneo haya,
each leader brings with them a constituency, a group of people, a constituency, people they lead.
kila mtu huja na katiba ya watu anaowaongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
And so it means even if you have a group of about 50 people,
Hata unamaanisha kwamba japo kwa una watu kama 50 hivi,
we are probably reaching thousands of people at once.
inaonekana ya kwamba tunawafikia watu maelfu mara moja.
That is the definition of impact. I don't know, you are going to have a trouble with interpreting some of these words. But impact. That's the definition of impact.
Hiyo ndio maana ya kuleta utofauti.
Doing something that yields big results.
Kufanya kitu ambacho kinaleta matokeo makubwa.
You sit with 20 people, 50 people, but you reach thousands.
Unaketi na watu 20, lakini hao watu pia wanaenda kuwafikia watu zaidi ya 1000.
Hallelujah.
Haleluya.
However, in leadership,
Na katika uongozi
there is something that is very important.
kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana.
You have, in the beginning,
Lazima uwe na mwanzo.
to set expectations.
Mwanzo lazima uweke matarajio.
Hallelujah. If you don't set expectations,
Haleluya. Kama hujaweka matarajio, lazima utakuwa na taabu kesho yake.
you have problems tomorrow. Because people will come and then they expect so many different things.
Maana watu watakuja na wanaanza kutarajia mambo tofauti tofauti.
And when they don't get what they expect,
Na kama hawajapata kile ambacho wametarajia, haleluya, wataanza sasa kukeuka na kuondoka.
hallelujah, then there will be trouble. So we are going to talk about expectations.
Sasa tutaongelea pia matarajio. Kila mtu ahusike.
I want you to think a bit, think, challenge, question.
Nataka wewe pia ujiulize na uwe na maswali na ufikirie.
I want us to move together.
Nataka tutembee pamoja.
Question this. I want you to question it in your mind, because I will challenge you. I will question you, and I expect you to question me back.
Unafaa kujua ya kwamba uwe unafikiria, maana mtumishi wa Mungu atakuuliza na wewe pia unatarajiwa kuuliza swali lolote ambalo litajitokeza wakati anaendelea kufundisha.
Hallelujah. And then when we have time, maybe tomorrow,
Haleluya. Na tukiwa na muda tena kesho,
we will go into some of my favorite things to talk about. Eschatology.
kuna vitu tena vizuri ambazo pia mtumishi wa Mungu atazungumzia. Haswa kichwa cha somo la kesho ni kuhusu dalili za siku za mwisho au masomo yanayohusiana na siku za mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
We will discuss the end Hallelujah.
Haleluya.
So let's start. Let's begin.
Wacha tuanze.
I bring the greetings from my wife.
Anakuletea salamu za mke wake.
I am married and I have 4 children.
Ameoa mke mzuri na ana watoto wanne.
I have 2 boys and 2 girls.
Ana vijana wawili na binti wawili.
They are all teenagers.
Wote ni vijana.
Hallelujah. So I bring you, my wife was not well this time.
Haleluya. Salamu za mke wake ambaye hakuwa anajisikia vizuri.
So she did not come, but normally she would be here with me.
Hakuweza kufika maana alikuwa na hali fulani ya magonjwa, lakini mara nyingi huwaga anatembea naye.
Hallelujah.
Haleluya.
So they are here in spirit. We are all together. So next to me.
Lakini anahisi kwamba yuko hapa kiroho na tuko pamoja naye kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessings.
Baraka.
Let's talk about blessings.
Tutaka tuzungumzie baraka.
The reason why we are talking about this, it's the favorite subject for preaching today.
Sababu inayofanya tuzungumzie hili ni kwa sababu hili ni somo ambalo watu wanapenda kufundisha na ndilo nzuri sana kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
The preachers are preaching blessings every day.
Wachungaji mara nyingi huhubiri kuhusu baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessings. God will bless you. We bless people all the time. We are doing it. So it's kind of a mainstay in our lives daily.
Kila mahali kanisani ukiingia unasikia baraka, baraka. Mchungaji anahubiri baraka, baraka kila sehemu. Sasa imekuwa ni somo karibu la kila siku, karibu kila kanisa.
But what's the blessing?
Sasa baraka, Bwana anazungumzia kuhusu kumbariki mtu au mtu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's very common, God bless you. All the time you say, God bless you.
Yaani kila kitu, kila sehemu ni neno ambalo tunalizungumza kila sehemu. Unaona mtu anakuambia Mungu akubariki, Mungu akubariki kila sehemu.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu akubariki.
So let's start with what it actually means in the Old Testament.
Sasa tuangalie neno baraka linamaanisha nini katika Agano la Kale.
Hallelujah.
Haleluya.
When you run through the Old Testament, blessing occurs more than 600 times.
Ukiangalia kwa Agano la Kale, neno baraka kwenye Biblia, Agano la Kale limehesabiwa zaidi ya mara 600.
Hallelujah.
Haleluya.
It actually refers, the critical word they use in Hebrew, it means actually to kneel down.
Katika Kiebrania hilo neno linamaanisha ni kwenda kwenye goti au kupiga magoti.
And it is because the blessing was associated with kneeling. You came, you knelt down so that you may be blessed.
Baraka ilikuwa inahusishwa katika Agano la Kale na kwenda kwa yule mtu ambaye atakubariki, upige magoti mbele yake na halafu mtu mwenyewe anakubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
So, blessing is a good thing.
Baraka, baraka, baraka. Wewe unaposikia neno baraka unawaza nini au unafikiria nini?
Hallelujah.
Haleluya.
And so when you go to the history of Israel,
Unapoenda katika historia ya Israeli,
you find their history actually starts with the blessing from God.
historia ya Israeli inaanza na baraka ya Mungu kwa Israeli. Watu waliotoka Edeni wote walikuwa wamefunikwa na laana.
After the fall of man in Genesis chapter 3,
Baada ya mwanadamu kutenda dhambi katika Mwanzo 3,
let me give you the scriptures. Genesis chapter 3, verse 14 to 17.
Mwanzo 3:14,
Genesis chapter 4, verse 11.
Mwanzo 4 kuanzia 11,
Genesis chapter 5, 29.
Mwanzo 5:29.
And Genesis chapter 9, verse 20. Common to bless someone.
Na kila wakati unafaa kubariki, na ni kitu ambacho wao wanabariki na familia zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Please make sure you bless people.
Hakikisha kwamba kwenye maisha yako unambariki mtu.
Bless your spouse.
Bariki ndoa yako.
Bless your children.
Bariki watoto wako.
Because what you give out comes back to you.
Kwa sababu kile unachotoa hukurudia au huja baadaye kwako.
It is a good thing.
Ni kitu kizuri sana.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the government context,
Katika mambo ya agano
you begin to see rulers also bless their subjects.
unaona hata watawala wanabariki watu wao.
The king will bless the people.
Unaona mfalme akibariki watu wake anaowatawala.
And I Think we see also right now, some of you pastors bless the congregation.
Na pia nyinyi tunaona wakati huu wachungaji nyinyi pia huwaga mnabariki wale watu mnaowahudumia kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Samuel chapter 6, verse 18.
Samueli wa pili 6:18.
1 Kings chapter 8, verse 14.
Wafalme wa kwanza mlango wa 8.
And 1 Kings chapter 8, verse 55. 1 Kings chapter 8, verse 14.
Wafalme wa kwanza 8:14 na Wafalme wa kwanza 8:55.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then, of course, those who had the priestly role
Na wale pia waliokuwa na kazi ya ukuhani
had the authority. They had the authority to bless people.
walikuwa pia na uwezo wa kubariki watu.
If you are a priest of God, you have the authority to bless.
Ukiwa kuhani wa Mungu umepewa mamlaka ya kubariki.
You can bless somebody, and that blessing is important.
Unaweza ukambariki mtu na hiyo baraka inaweza kuwa ya umuhimu sana katika maisha ya huyo mtu.
You will see this in Genesis chapter 14, verse 19,
Unaona hilo katika Mwanzo 14:19
and Leviticus chapter 9, verse 22.
na Mambo ya Walawi 9:22.
In fact, in the olden days, the tribe of Levi. Leviticus 9.
Ni Mambo ya Walawi 9:22. Mmeandika hiyo? Sawa.
In fact, in the olden days, the tribe of Levi,
Zamani kabila la Lawi
they were set apart to pronounce blessings in God's name.
walipewa nafasi ya kutangaza baraka za Mungu kupitia neno la Mungu, kupitia jina la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's probably something that we can discuss a little bit later.
Ni kitu ambacho tutazungumzia baadaye.
But being able to give something or to say something or to do something in the authority of God's name, it's not everybody.
Sasa ni kupewa nafasi ya kutangaza kitu kinachohusiana na baraka au neno la baraka kwa mtu huyu, na ni kupitia jina la Mungu. Sasa hiyo nafasi haipeanwi kwa kila mtu, ilikuwa imepeanwa tu kwa Walawi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So the tribe of Levi was set aside to pronounce blessings.
Sasa kabila la Lawi peke yake ndilo lililokuwa limepewa nafasi ya kutangaza baraka kwa watu wa Israeli.
You see this in Deuteronomy chapter 10, verse 8
Hilo unalisoma katika Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 8
and chapter 21, verse 5.
na Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Now there are three key things here.
Kuna vitu vitatu hapa.
First and foremost,
Cha kwanza,
the greater person blesses the lesser person.
mtu mkubwa au mkuu kwa kitengo fulani anambariki aliye chini yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The greater person blesses the lesser person.
Mtu mwenye ako kwenye nafasi ya juu anambariki yule aliye chini yake.
I want that to sink in your heads. I'm not saying it is a rule.
Ninataka hilo liingie katika akili yenu, na sisemi kwamba hiyo ni sheria, lakini hilo uliweke kwenye akili.
Hallelujah.
Haleluya.
This is picked up in the Bible in Hebrews when it is being explained, actually, the encounter between Abraham and Melchizedek, the priest.
Hapa hili linatokea wakati ambapo tunasoma katika maandiko katika Waebrania, wakati Abrahamu alipokutana na Melkisedeki.
The Bible describes a mysterious high priest called Melchizedek.
Biblia inazungumzia huyu kuhani aliyekuwa na historia isiyoweza kufuatiliwa sana, anayeitwa huyo mfalme anaitwa Melkisedeki au kuhani.
Abraham is returning somewhere
Wakati Abrahamu alikuwa anarudi kutoka sehemu
and encounters this man of God,
na anakutana na huyu mtumishi wa Mungu.
and he offers a tithe to him.
Na sasa Abrahamu akatoa sehemu ya 10 kati ya zile nyara alizokuwa nazo.
And the Bible says he blessed Abraham.
Na huo wakati Melkisedeki akambariki Abrahamu.
In Hebrews chapter 7, verse 6 and 7,
Katika Waebrania 7 mstari wa 6 na 7,
The Bible actually demonstrates that Melchizedek was greater than Abraham.
Biblia inazungumza ya kwamba Melkisedeki alikuwa juu ya Abrahamu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So that is the first key point in the Old Testament.
Hii ni nafasi ya kwanza katika sehemu ya Agano la Kale.
The blessing is brought down.
Baraka inatoka kwa mtu aliye juu au kwenye nafasi ya juu inashuka kwa yule aliye chini.
Hallelujah.
Haleluya.
The second key point is the blessing is a sign of special favor that is intended to result in good things, prosperity, success.
Baraka ni kibali cha kipekee ambacho kinasababisha mtu awe na maisha ya kufurahi au kuendelea.
It's not empty words. It's not just, I bless you.
Sio tu neno la kawaida au kuambia tu mtu ninakubariki, lakini hilo neno litasababisha kitu cha kumfurahisha yule uliyembariki.
Hallelujah.
Haleluya.
It brings good things. It brings prosperity and success.
Inaleta mambo mazuri, inaleta kuendelea au kunawiri pamoja na kufaulu katika maisha.
It can bring you joy. It can bring you health.
Inaleta furaha, inaleta pia na amani pamoja na afya.
Hallelujah.
Haleluya.
You see that in Deuteronomy chapter 28, verse.
Hilo unalipata katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3 kufika 7.
Hallelujah.
Haleluya.
And the third key thing here is the blessing is actually an invocation for God's blessing.
Cha tatu ni hiki: baraka ni kitu ambacho mtu akikizungumza atakuwa amezungumza neno linalotokana na Mungu kumfikia yule ambaye anatarajia kubarikiwa.
It is a prayer.
Hili ni ombi.
You are talking to God.
Hili ni ombi ambalo mtu anaomba kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
As a human being, I do not have power
Mimi kama mwanadamu sina nguvu
to bring you prosperity and success.
kukuletea mafanikio pamoja na kufaulu.
The blessing is a prayer to God and say, may God bless you.
Neno la baraka ni neno ambalo ninafanya ombi kwa Mungu nikisema Mungu akubariki.
Genesis chapter 28 verse 3 says,
Mwanzo 28 mstari wa 3 inasema
may God Almighty bless you and make you fruitful.
kwamba Mungu Mwenyezi akubariki na akufanye unawiri.
Hallelujah.
Haleluya.
These blessings are very specific.
Baraka hizi ni za kipekee.
Hallelujah.
Haleluya.
They are targeted. They are very specific.
Baraka hizi ni za kipekee.
However, when you look at it broadly again,
Unapoangalia hapa tena,
the Bible talks about general blessings
Biblia pia inazungumzia baraka za kawaida
on the righteous.
kwa wale watakatifu au wenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
You see it in Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 14.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14.
God promises a blessing to those who are obedient to God's commands.
Bwana anaahidi baraka kwa wale ambao ni watiifu kwa sheria au neno lake.
And yet those who are disobedient, God pronounces a curse on them.
Na wale ambao sio watiifu, Bwana anaamuru laana juu yao.
That is in Deuteronomy chapter 28, verse 15 to 68.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15 mpaka 68, Biblia inatangaza laana kwa wale ambao sio watiifu kwa sheria za Mungu.
Have real consequences.
Ni madhara makubwa sana.
There is drought, there is disease,
Unaona kuna kukosa mvua, kuna magonjwa na hata umaskini.
and poverty. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And then it is also possible,
Pia inawezekana
as the Bible says, for a person to bless God.
vile Biblia inavyosema ya kwamba mtu naye ambariki Mungu.
So you probably are used to hearing people saying, I bless the Lord, bless the Lord, my soul, and all these things.
Mmekuwa mkisikia Biblia ikisema na watu wengine pia wakisema ya kwamba ninambariki Mungu. Oh, nafsi yangu mbariki Mungu.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Kwamba muhimidi Bwana e nafsi yangu na usisahau faida zake.
That is Psalms 103, verse 2.
Hiyo ni Zaburi 103 mstari wa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Some people Translate the Bible differently there about that,
Watu hutafsiri Biblia kitofauti pale.
but it's possible for you to bless God in a very special way.
Pia inawezekana wewe pia kumbariki Mungu, kumhimidi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is what the Old Testament is built around, blessings.
Hivyo ndivyo ukisoma maandiko katika Agano la Kale vinavyohusiana. Hayo ndiyo yanayohusiana na baraka tunapozungumza kuhusu baraka katika Agano la Kale.
In a time when Christians, when believers of God, when servants of God were confronted with difficulties,
Wakati sisi kama watumishi wa Mungu, wenye haki wa Mungu, tumeweza kulemewa na magumu au taabu fulani zimekuja juu yetu,
God introduced this prayer of blessing.
Bwana alileta hili ombi la baraka,
Something that you can do as a prayer to somebody.
kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya kama ombi kwa mtu mwingine.
And talk to God and say, may God bless somebody.
Sasa unazungumza na Baba au Mungu wetu, unasema Bwana akubariki,
May God bless you. May God bless you abundantly.
Bwana akubariki na akuzidishie.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's associated more with material things, real things
Kila mara huwa inahusiana na vitu vya kuonekana, vitu vya kushika katika Agano la Kale.
in the Old Testament.
Katika Agano la Kale neno baraka lilikuwa linahusiana na vitu vya kushika na vitu vya kuonekana, vitu vya kuonekana kama magari, nini na nini na nini. Ndilo neno baraka lilikuwa linahusiana navyo.
In the New Testament, though,
Katika Agano Jipya
there is a contrast.
sasa hapa kuna utofauti.
A very clear contrast.
Hapa kuna utofauti unaoonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Remember, to be blessed is to be granted special favor from God,
Kumbuka, kubarikiwa ni kupewa neema ya kipekee au kibali cha kipekee kutoka kwa Mungu.
with rewards of special joy and prosperity.
Ni kuleta furaha pamoja na kufaulu au kufanikiwa.
We shall see that in the New Testament,
Tunaona katika Agano Jipya kwamba neno
the emphasis is spiritual.
linasisitiza sana, neno baraka linasisitiza sana kwa mambo ya kiroho.
Hallelujah. It is spiritual emphasis in New Testament.
Haleluya. Sasa kwenye eneo au Agano Jipya, neno baraka linahusiana na mambo yanayohusiana na vitu vya roho.
Let's start first with the promise to Abraham.
Wacha tuanze na ahadi ya Mungu kwa Abrahamu.
God says, all peoples on earth shall be blessed through you.
Bwana anamwambia Abrahamu ya kwamba watu wote duniani watabarikiwa kupitia wewe.
That is the foundation.
Hapo huo ndio msingi.
And the Bible says this is fulfilled
Na Biblia inasema hili limetimia
in the work and person of Jesus Christ.
kupitia kazi aliyoifanya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
What God promised Abraham
Wakati Bwana anamwahidi Abrahamu,
is fulfilled in the person and works of Jesus Christ.
kile ambacho Bwana alimwahidi Abrahamu kilitimia kupitia kazi aliyoifanya Kristo Yesu.
Hallelujah. You will see it in Galatians chapter 3, verse 8 to 14.
Haleluya. Utasoma hayo kutoka katika Wagalatia 3 kuanzia 8 mpaka 14.
In Galatians chapter 3, verse 13 also,
Na Wagalatia 3:13 pia.
the Bible says, he has borne the consequences of the curse for believers.
Biblia inasema ya kwamba Kristo amebeba laana ile iliyokuwa inahusishwa na watakatifu. Sasa Kristo akaibeba ile laana.
The consequences of the curse was borne by Christ.
Madhara ya ile laana ambayo Bwana alikuwa ameitangaza kwetu, Kristo aliichukua.
And Christ blessed us
Na Bwana Kristo Yesu akatubariki, akatuachilia ama akaachilia baraka kwetu, akachukua ile laana.
with the forgiveness of sins.
Na alipochukua hii ile laana, akatubariki na msamaha wa dhambi.
We are blessed
Sasa tumebarikiwa kwa sababu dhambi zetu zimebebwa, kwa sababu dhambi zetu zimesamehewa.
because our sins are forgiven. There is no bigger blessing than that.
Sasa hakuna baraka kubwa kuliko hiyo,
My sins are taken away.
kwa sababu dhambi zangu zimechukuliwa.
I am blessed.
Kwa hivyo mimi nimebarikiwa.
Romans Even Psalms chapter 32,
Na Zaburi 32 kuanzia 1 mpaka 2.
verse 1 and 2. Hallelujah.
Haleluya.
I am blessed by the forgiveness of my sins.
Yaani nimebarikiwa kwa ule msamaha wa dhambi zangu. Hiyo ni baraka.
That is favor, unmerited favor, divine favor from God.
Yaani hiki ni kibali cha kipekee. Hiki ni kibali cha kipekee juu ya maisha yangu.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
You are blessed.
Wewe pia umebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watumishi.
We are blessed every spiritual blessing in Christ.
Tumebarikiwa na kila baraka ya kiroho kupitia Kristo.
Ephesians chapter 1 verse 3. Let someone read it.
Waefeso 1:3, mtu asome hiyo.
Someone read it.
Mtu asome Waefeso 1:3.
Biblia inasema kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Every spiritual blessing.
Kila baraka zote za rohoni.
I am blessed with every spiritual blessing.
Nimebarikiwa na hizo baraka zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watumishi wa Mungu.
And now I inherit the blessings promised from the patriarchs.
Sasa nimerithi na zile baraka ambazo niliahidiwa na Mungu pia.
Hallelujah.
Haleluya.
While Abraham was working,
Wakati Abrahamu alikuwa anafanya kazi,
he was working. It's like some of us, some of our parents who work and amass a lot of wealth.
kama kwa mfano wazazi wetu walifanya kazi na wakapata mali nyingi sana.
They get property in their lifetime.
Na wakapata mali wakati walikuwa wanaishi wazazi wetu.
They work hard, they fight.
Walifanya kazi ngumu sana wakapata mali.
Blood and tears every day they're working.
Kila wakati, kila siku walikuwa wanafanya kazi.
They build businesses and you see they have built something.
Wakatengeneza biashara kubwa kubwa na wakajenga nyumba kubwa kubwa.
And when he's gone,
Wakati huyo mzazi anakufa,
the child inherits it.
sasa mwana ndiye anarithi hiyo mali yote.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that we have inherited Abraham's hard work, which he was working,
Biblia inasema sisi ni warithi wa ile baraka alizoahidiwa Abrahamu. Sisi ni warithi
which was in faith in God.
kupitia imani yake kwa Bwana.
Do you remember what Abraham went through?
Mnakumbuka kila Abrahamu alipitia?
The trials and tests of his faith.
Alipitia majaribu mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
And we just come and inherit that.
Na sasa sisi ni kuja kwa imani na kurithi kila ambacho Abrahamu aling'ang'ana kupata.
God promised him blessings.
Bwana alimwahidi baraka.
And we are inheriting those blessings.
Sasa sisi ni kurithi tu zile baraka.
You can see this in Hebrews chapter 6 verse 12.
Hii ndio unaisoma katika Waebrania 6 mstari wa 12.
Hebrews chapter 6 verse 15.
Na Waebrania 6 mstari wa 15.
Hebrews chapter 12 verse 17.
Na Waebrania 6 kuanzia mstari wa 17.
And 1 Peter 3:9.
Na Petero wa kwanza 3:9.
We inherit blessings that was promised to our forefathers.
Sisi tunarithi zile baraka ambazo Bwana aliahidi babu yetu Abrahamu pamoja na wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, I am blessed.
Sema mimi nimebarikiwa.
We are blessed
Sema